Mazingira hapa kwetu kwa ujumla sio mazuri kabisa, kwa sababu mazingira ya hapa kama unavyoona hivi, yani sisi tunaishi katika eneo hili na shughuli zetu zinafanyika humu na watu wanaifanya shughuli za hapa wanalipa ushuru, lakini ukiangalia mazingira ya hapa kila wakati kunakuwa na madhara kama hivi, kuna maji machafu kama hivi yanatiririka, na viongozi wenyewe wapo wanaongoza soko wanaona kabisa kwamba mazingira haya ni mazingira machafu, lakini kufanya utaratibu huu kwamba lengo pasiwepo hivi, wao kwao sijajua kwamba wanafikiri vipi, umeona? Kwa hiyo kwa ujumla hivi sio salama, kwa sababu vyakula tunakula hapa na isitoshe vyakula kama hivyo wanapika hapo, sio wenyewe tunakula tunakaa hapa. Napoagiza chakula napokaa hapa, shughuli yangu nafanya hapa, nitakula tu eh? Lakini ndani yake kwenye haya maji ina maana kuna wadudu wanawezaliwa humo na kuna uchafu ambao unatoka humo unaweza ukaja hata pale ninapokula mimi. Kwa hiyo ni madhara. Mimi nilikuwa naomba tu viongozi wetu wa soko wangefanya tu miamala yao, lengo mazingira yasiwe kama hivi, sababu hii ni aibu kwanza.
Hali ya mazingira ni mbaya, hairidhishi kwa binadamu, ni changamoto. Lakini kutokana na soko hili tulipewa na rais, tunaomba na nyie watu wa serikali mliangalie hili kwamba mazingira, mvua zikinyesha hapafai kuingia mfanyabiashara, mteja haingii ndani. Pili, pia wafanyabiashara wa kule barabarani, biashara inatuia ngumu. Mmesema wafanyabiashara warudi ndani, lakini hawarudi. Tunashindwa biashara, tunashindwa, mazingira yanakuwa magumu.
Ni bovu kiafya. Hata bwana afya akija pale soko linafungiwa lile, halifai. Kuna soko pale ni chafu, mazingira mabovu, mitaro hamna ya maji. Unaona mvua ikinyesha mboga uoke chini, miundombinu mibovu ndani.
Chini hamna miundombinu mibovu, matope. Nikimbia lile soko kwa sababu lile soko kwanza miundombinu mibovu, lina matope, yani halijatengenezwa, halina hata zege wala kokoto, ni matope mengi. Alafu uongozi wa kule ndani hawako vizuri, hawawezi kutupanga tukae vizuri mle ndani. Ukienda mle ndani unaambiwa njoeni tuwape nafasi. Tunafika kule tunashinda kutwa nzima, hamna nafasi tunayopewa, tunaambiwa mazingira yenu yanaandaliwa, tumeshapotezewa muda, biashara zetu zimeharibika, tunasubiri huko mchana kutwa hamna. Kesho tena hivyo hivyo. Tumeshaenda hadi na watendaji. Tunafika kule tunashindishwa kutwa nzima. Mwisho wa siku tunaambiwa nendeni mje kesho, nendeni mje kesho kutwa, eneo lenu linapangwa. Mpaka kesho tujue eneo letu liko wapi. Mara siku nyingine wameamua hapa watendaji wakisema twendeni niwapeleke nikawape mimi. Akatufikisha ndani, akatukatia vipande vipande kama hatua moja moja chini. Chini kuna matope, hakuna zege wala mawe. Imagine hatuna meza, anataka tutandike chini, mvua imenyesha. Kweli utatandika chini, utaweka mboga chini uze kwenye matope? Kwa hiyo na wateja hawataki kwenda kule ndani kwa sababu kule ndani ile soko ile miundombinu yake ni mibovu, hata ukivaa buti unarudi umechafuka mpaka huko. Wateja hawataki, ndio maana tunang'ang'ania huku barabarani. Kwa hiyo sisi tunaomba kama ni kuingia sokoni, kwanza cha kwanza tunaomba tuingizwe wote, asibaki hata mtu mmoja. Alafu lile soko litengenezwe likae kwenye kiwango cha ubora ili hata mteja ajisikie maridadi kwenda sokoni. Sasa hivi hamna mteja anataka kwenda sokoni. Hata kama hapa tukiondoka wote tutakuwa hatuna wateja, biashara zetu zitakuwa zifanyiki, wataenda masoko mengine ambayo yameboreshwa yako vizuri, tutakuwa bado hatufanyi kazi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwanza miundombinu ya soko iboreshwe, kukae sawa, uongozi wa soko ujipange, utupange vizuri, tuenee, kila mtu apate nafasi yake, tuweze kufanya kazi kwa vizuri, wateja waweze kutufuata.